Familia limeniponza mimi, naumia, omi nalia sana. Deni la familia wote wamenikimbia, deni la familia wote wamenikata. Nishapoteza mume, mume wangu kanikata, maana siku hizi nyumbani hataki kulala. Kwa sasa nilipo mimi nashinda kwa mama, napatwa na mawazo yananisu.
Mganga, ile mishe yetu ile ya kuweka zile akiba zetu zile hivyo unavyoona, tushauriane, maanake sio tu mimi mwenyewe tuonekana kama najipendelea. Hivyo unavyoona mambo yakija kutimia kaa vizuri, ni tununue pikipiki au tena tufanye biashara ya duka?
Zote ni biashara, lakini inategemea na kiasi. Pikipiki ni bei gani? Biashara ya duka pia ni shilingi, yani mtaji wa shilingi ngapi?
Ah, sawa, mi bei ya pikipiki naifahamu na maksimamo ya duka naweza nikafahamu pia. Kwani wewe sasa hivi kwenye akiba inaweza kaa iko shilingi ngapi?
Kwenye akiba yetu kama milioni 1.5.
Okay, mwasibu wangu nakukubali, uko vizuri. Sorry love. Sasa
Au nataka nidokoe moja moja?
Bwana. Sasa tungechagua tu kabisa kama ikija kutimia kiasi fulani tufanye hivi tu.
Kwani pikipiki bei gani?
Pikipiki yes. Ya sasa iko hivi, kwa sababu mimi niko na uzoefu sana na pikipiki na pia napenda ile kazi. Wewe kaweka, itakapofikia sehemu yenyewe inayotakiwa, mimi naona tununua pikipiki tu.
Kweli? Sawa.
Au unasemaje mke wangu?
Sawa.
Hmm? Siko sawa hivi?
Uko sawa.
Au vipi? Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Au
Deni la familia limeniponza mimi.
Kuna hii hapa nyumba za hapa kati.
Hapa hivi?
Eh.
Yaani mpaka kichwa kinaniuma juu.
Nini tena?
Nimepigiwa simu nyumbani. Mamangu anaumwa sana.
Anaumwa nini? Oh, na matatizo bwana. Tatizo changamoto. Wanakuja bila hata hodi.
Yaani mama anatakiwa kufanya operation kubwa sana. Na kule nyumbani mimi ninavyojua katika ile familia yetu, mimi kama team leader hapana, mimi ndo kiongozi, yaani mimi ndo kila kitu ananitegemea mimi. Yaani huu operation yenyewe inatakiwa kufanyia hata wiki isipite. Wiki isipite, iwe ndani ya wiki. Yaani sielewi kabisa. Yaani kichwa paka kinanigonga mke wangu, sijui.
Sasa tunafanyaje na tatizo kubwa kama hili?
That's why nikakushirikisha wewe mke wangu.
Sawa, lakini tusubirie tuangalie katika familia yako, katika hiyo michango yao.
Ah, sawa.
Haya, utaniambia. Maana mpaka sasa hivi hatuelewi.
Okay, poa.
Shoga yangu. Naam, simu kubwa.
Simu kubwa?
Naam sana na simu kubwa.
Ndio.
Alafu mwanaume mwenyewe hata simuelewi. Yaani siku hizi simuelewi kabisa. Hata hela haleti kwa wakati. Yaani hata simuelewi kabisa.
Mdogo wangu, sikia nikwambie. Maisha yanahitaji uvumilivu. Mimi unavyoniona hapa, tumepitia changamoto nyingi sana na mume wangu. Lakini mwisho wa siku Mungu ametusaidia mpaka sasa hivi unavyotuona. Unaniona natumia simu kubwa na nilikuwa tuko uzuri. Ni uvumilivu wangu tu. Inabidi uvumilie tu mdogo wangu, huna jinsi.
Lakini si kwa huyu mwanaume nilikuwa naye. Unasema tu kwa sababu yaani wewe sio mimi.
Mdogo wangu, kila kitu kina wakati wake. Wewe vumilia tu. Huwezi ukajua anapambana kiasi gani huko nje. Hela zinatafutwa. Usimfikirie vibaya mwenzio.
Sawa, nimekuelewa.
Ngoja niangalie chakula, maana nina njaa. Hiki tayari shoga.
Tayari ipo.
Mm.
Umeona huyu jamaa? Huyu mwanangu sana hapo namkubali sana kwa sababu tunafanya kitu kimoja. Unajua upo vizuri sana sema tu hapa. Mbona kulikuwa uone?
Kwanza hapo ulikuwa uone.
Shaanza kuleta hila sasa.
Ndio tuangalie.
Mbona msuluhishi?
Aliyotuma message una.
Kwani kuna mtu atatuma message humu?
Ngoja sikia message imeingia hapa. Na hii nini? Huyu nani kakwambia baby vipi mbona hujanitumia hela ya kula? Alafu mteja. Mteja kuomba hela ya kula wewe. Kama nani? Eh? Yaani alafu umemsevu mteja. Eh? Naomba nieleze ukweli. Huyu ni nani? Naomba uniambie ukweli.
Huu ni mteja wangu.
Mteja kuomba hela ya kula?
Unajua nini? Huenda ukawa kakosea, alikuwa anamtumia mtu wake, lakini mimi huyu ni mteja wangu.
Akosee?
Ndiyo.
Anakosea kivipi? Machila, naomba nieleze ukweli. Huyu ni nani? Na umemsevu mteja, ni mwanamke kabisa huyu. Anakuomba hela ya kula. Akosee kivipi? Ana akili huyu?
Mke wangu. Huyu ni mteja wangu.
Alafu tena umeanza tabia. Yaani kama bodaboda wengine huko nje wanavyofanya. Hivi hivi. Na ndio maana hata hela matumizi humu ndani huleti kwa wakati. Kumbe unawapelekea hao wanawake zako huko nje, si ndio hivyo?
Hapana mke wangu, nielewe, huyu ni mteja.
Mteja gani anaomba hela ya kula?
Wewe huenda kawa kakosea tu ukatuma kwangu mimi.
Akoseaje? Akoseaje huyu? Anasema baby vipi hela ya kula wewe? Shika simu yako. Mwanaume mzima hata haya uone.
Elini.
Niache.
Elini.
Naomba uniache. Kampelekea huyo hela ya kula ya kale.
Sio kama nikampelekea wewe la kula. Huyu ni mteja, nishakwambia kutoka hapo ni mteja wangu, waga anatuma vitu nataka kumchukulia. Kwenda ukaa tukakosea SMS kutuma kwangu. Alikuwa anamtumia mtu wake. Mimi sina hizo tabia.
Nimeshakwambia uniache.